King Soloko Updates, subscribe. Mwanamke aliyemshtaki Diddy adaiwa kujaribu kumhonga aliyekuwa mpenzi wake kwa dola milioni 3 sawa na shillings bilioni 8.1 ili kumuunga mkono kwenye madai yake. Thalia Graves, ambaye hivi karibuni alifungua kesi akimtuhumu Diddy kwa ubakaji na kurekodi kitendo hicho, sasa anadaiwa kujaribu kumhonga mpenzi wake wa zamani na ofa ili kuunga mkono madai yake. Kwa mujibu wa TMZ, imepata meseji zinazoonyesha kwamba Graves alikuwa tayari kulipa dola milioni 3 ambazo ni sawa na shillings bilioni 8.1 kwa mpenzi wake wa zamani ikiwa angekubali kuthibitisha hadithi yake ya mahakamani. Kesi hiyo iliyofunguliwa dhidi ya Diddy na mkuu wake wa zamani wa usalama Joseph Big Joe Sherman inadai kuwa Graves alibakwa na nguli huyo wa muziki mwaka 2001. Graves anadai mpenzi wake wakati huo, ambaye alikuwa akifanya kazi kwa Diddy wakati huo, alionyesha rekodi ya tukio linalodaiwa. Sasa yamepatikana yanayoonyesha mazungumzo kati ya Graves na ex wake mnamo Novemba 2023 kuonyesha upande tofauti wa hadithi. Kwa mujibu wa maandishi hayo, Graves alisema waziwazi kwamba ana mpango wa kumshtaki Diddy kwa sababu yeye ndiye mwenye pesa. Kisha ikasemekana alimpa mwanaume huyo fedha hizo ili kutoa ushahidi kwamba alikuwa ameona video inayodaiwa kuonyesha tukio la kubakwa. Katika moja ya maandishi, Graves anaonekana kumuuliza ex wake moja kwa moja, unafikiri nini kuhusu dola milioni 3? Baada ya kujadili kesi hiyo, mwanaume huyo ambaye anasema alitafsiri ujumbe huo kuwa kama jaribio la kumhonga ili kuunga mkono wa shutuma zake. Alieleza kuwa baada ya kupokea ujumbe huo alimzuia mara moja na kukata mawasiliano. Wakati huo timu ya mwanasheria ya Diddy imeripoti kupata nakala za jumbe hizo zilizopatikana.